Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli watu wanamkejeli dada yetu Batuli yale aliyozungumza, lakini ndio mambo sahihi ama ni mambo sawa ameyazungumza Batuli kuhusu Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga amefaidika sana na jamii ya Pwani, akija akituambia kwamba habari ya mashamba, toka tuambie mashamba, habari ya mashamba mpaka leo ni shamba gani wa Pwani wamefaidika nalo? Hamna. Kwa hivyo wabunge wa Pwani walikuwa wanapata shida kutokamana na uongozi wa ODM. Ni uongozi ambao ulikuwa watuletea umaskini katika pwani. Alafu mimi nashangaa naona viongozi wanalia kwa kuondokewa na Mheshimiwa Raila Odinga. Wanalia nini? Kama leo Chief Kadhi aliondoka wa Kenya, kiongozi wenu wa dini aliondoka wa Kenya, hamkulia. Lakini leo Raila Odinga yuondoka, wallahi viongozi wa pwani, mawaziri na wengineo walia kwa ajili ya Raila. Fanya lek. Fanya lek. Ndio namuuliza mwanangu Said Naaman, namwambia hawa viongozi walia, anambia wana maslahi hawa. Sasa maslahi yao yatakatika na uenda hata wengine wasisimame. Namwambia basi mwanangu Said Naamani, simama wewe ugavana. Said Naamani, simama ugavana. Kwa sababu leo kama hawa Said Naamani, wewe una experience ya kutenda kazi katika Mombasa County, kwa nini usisimame Said Naamani wa ugavana? Kwa hiyo ndugu zanguni, wabunge wa pwani wametufeli na alikuwako si watenda kazi. Sasa pengine huenda tukaona nuru, lakini sidhani. Raila Odinga anaturegesha nyuma sana kama jamii ya wapwani sana. Leo alikuja akatuambia wakati wa Ali Hassan Joho na wakati wa Kinga, sema amewaweka yeye, mliona mafanikio? Hamna. Kwa hiyo sasa ni wakati wa pwani wafunguke akili, tuwe kitu kimoja, tujue haki zetu za kimsingi. Hata KPA tuna haki ya kudai vijana wetu wapate makazi. Leo utakuta watu wakwambia, oh, Captain Ruto, Captain Ruto atusaidia na nini? Bandari yapanuliwa, vijana wenu wameajiriwa wangapi? Hamna. Kwa hivyo Raila Odinga alikuja akasema yeye mwenyewe KPA ya Wakenya wote. Huyu huyu Raila. Sasa nyinyi ona wengine wamkejeli Batuli. Batuli mimi namsupport sana. Yale aliyosema Batuli hata mimi nilisherekea. Mimi mwenyewe nilisherekea kwa sababu wabunge wa pwani wengi liko Raila akija Mombasa wanalia. Tena wanalia kweli kweli. Kwamba oh, kiongozi wa chama nkuja, sijui nini. Sasa tunataka kuona kazi. Tunataka kuona kazi. Kitu chengine mimi nashangaa, kwani uongozi huno wa Nyali ubunge ni wa ukoo? Mwake atoke Mohamed Ali aje jamii ya Mohamed Ali. Sio wa ukoo uongozi wa Nyali. Ubunge wa Nyali si wa ukoo. Ndugu zanguni, yuko mbunge anaitwa Abdulswamad Ali. Huyu ndo anastahili kuwa mbunge wa Nyali kikweli kweli, kwa sababu ni mwanazi kindakindaki. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna shaka Nyali kiongozi ni Mohamed Ali, Mheshimiwa Abdulswamad Ali. Huyu ndio kiongozi. Kitu chengine mimi namshangaa Captain Ruwaida juu juu ya jukwaa, asema aambiwa na Mheshimiwa Gavana Mheshimiwa Abdulswamad kwamba watu wale korosho miogo wapate kuwa wengi. Yeye akwambia oh, mwache uzinifu watu waongeze wa pili. Yeye sasa wewe kiongozi gani wewe? Yale unayozungumza Captain Ruwaida hayaingia akilini. Wewe mtoto wa Kiislamu waongea hayo juu ya majukwaa. Kweli tupunguze zina kama mtu hana uwezo. Watu wanaambiwa wazaane. Wa nini? Wazaane. Na watoto. Watoto ndio rasilimali na ni fitna. Kwa hiyo kama wewe wajitoa kwa mke wa pili, wako wengi wahitaji wake wa pili. Wako wengi wanahitaji wake wa pili. Ndugu zangu wa Lamu, nawaambia msipoteze rada kwamba mfano ambao mko nao sahihi Na shida mulizonazo ndugu zangu wa Lamu, mchague viongozi ambao watakuwa na imani na nyinyi. Narejelea tena, women rep mpatieni Nana Mote. Women rep mpatieni Nana Mote. Huyu ni mwenyeji na anajua shida za Lamu kikweli kweli. Lakini leo mtakwenda ekewa watu na wale wale walioekea watu kina waliowekea women rep kina Raya, ati nao wataka women rep. Raya. Raya, na kuita tena mara mbili Raya. Hebu mfanyie kampeni Nana Mote, uangalie. Basi akishindwa Nana Mote, pigania na wewe women rep. Wewe ndio uliwekea matatizo ndugu zako wa Lamu, wewe Raya uliwekea matatizo ndugu zako wa Lamu. Kitu chengine ndugu zanguni wa Lamu, bado niko Lamu, upande wa ugavana, tafuteni gavana mwenye imani na nyinyi wanati kindakindaki. Mimi nimewambia, hebu mpatieni Bi Shakila kama gavana wa Lamu, mweke historia, mumwangalie na yeye atawafanyia nini. Lakini leo mtakuja, mimi naambia kuna watu, yule aliyekuwa mbunge West ataka ugavana. Angalieni hatari inayokuja, mnavyosimama ugavana, mtajigawanya kura, alafu mtakuja leta kwa Murang'a hiyo. Kitu chengine cha mwisho, wabunge wetu wa Mombasa County tunawaambia saa hii lazima mujiuze na muambie ndugu zenu wakate kura kikweli kweli, ama huu mji pia utabadilika wa Mombasa. Mimi nawaambia huu mji wa Mombasa huenda ukabadilike kikweli kweli kama hamutahamasisha jamii zenu wachukue nini kura. Mkitumainia jamii hawa jamaa wa Adada, mtakujalia hata ugavana huenda tukaukosa. Mimi nawaambia, na siasa inayokuja Mombasa, kuna wengine viongozi washaanza ukabila, siasa ya mbara mpwani. Lakini wanati hapa ndio first priority. Na huyu mbunge anaoleta ukabila ama anataka ugavana ukabila, huyu hastahili kuwa gavana. Na watu wachague gavana ambaye wanamjua sehemu gani waishi, sio mchague gavana hajulikani waishi wapi, juu ya mti, yuaishi baharini. Sasa hii itakuwa shida. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, mimi nawaambia ndugu zanguni, wakazi wa Likoni, msipoteze rada. Kuna wengine walipata nyadhifa kibahati bahati, ati leo wataka ubunge Likoni. Mtakujalia nyinyi, nawaambia watu wa Likoni, tafuteni mbunge mwenye imani na nyinyi, mbunge mwenye heshima zake, watu wa Likoni, mbunge mwenye kujali wenyeji. Lakini leo mtukue mbunge ambaye alipatwa kiti cha bure ataka ubunge. Mbunge huyo huyo akienda kinywa chai apigwe picha, akicheza taarabu apigwe picha. Sasa nyinyi itakuwa mchagua bunge wa sarakasi? Mbunge mkikosa kumchagua Mishi Mboko, basi mumchague Mwanamisi Hamadi. Lakini hao wengine stage show, mimi nawaambia. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, Boy Scout, mimi sidhani kama utarudi kipindi cha pili. Boy Scout ni one term. Boy Scout wewe ni one term. Mimi nawaambia ndani ya Mvita sasa hii vijana wamejua haki zao, wanajua haki zao. Kwa hivyo ndugu yangu Boy Scout, jipange, vijana watakupanga, vijana watakupanga Boy Scout. Kitu cha mwisho kwa Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, saa hii ni utendakazi, si stage show, kwa sababu tumeona wage bill ya hospitali ya Mombasa County. Kwa nini ifanywe siri? Kwa nini ifanywe siri wage bill? Kwa sababu madaktari watakana iwe huru. Hawa ma MCAs wa Mombasa County wafanya kazi gani? Oversight yao ni nini? Kama madaktari wage bill yake yafanywa siri, hawa ma MCA oversight yao ni nini? Ndio nikawaambia ndugu yangu Harub Khatri, na shida za Coast General ya hospitali wazijua. Kwa nini hawa ma MCA hawafanyi oversight? Na wewe MCA uko nao Harub Khatri, wage bill ya madokta ni vipi Harub Khatri?
Ndugu yangu Harub Khatri, lazima safari hii tutakusukuma tu sisi, na penye makosa tutayazungumza Harubu wewe sisi, kwa sababu ni haki yetu ya kimsingi na kikatiba. Kwa hiyo miaka 10 tumefeli. Saa hii ndugu yangu Harub Khatri, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Shukran sana.